Bana, wananchi Young Africans wa moto sana hawa jamaa wakamatiki, wanasema ni unstoppable. Yanga wa kuizuia ni nani? Yanga wa kuwazuia ni nani? Kisema ukweli hakuna. Yaani kila nikijaribu kutazama nani ambaye anaweza kumzuia Young Africans kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu simuoni. Tumejaribu kuangalia katika mechi alizocheza mpaka kufikia sasa, nani ambaye pengine unaweza ukasema huyu anaweza akamzuia Young Africans kutokwenda kuchukua ubingwa, unakosa kabisa. Just tazama leo wananchi walivyoingia uwanjani, walikuwa wako down kwa sababu pengine walitoka kucheza mechi yao ngumu dhidi ya National Ahli. Dodoma Jiji kweli walipata goli mara baada ya mistake iliyofanyika katika safu ya ulinzi ya wananchi, lakini mara baada ya hapo, tazama reaction ya wananchi ilivyokuwa. Yaani timu kubwa siku zote hata ikifungwa vipi wanajua namna gani ya kureact na namna gani ya kuja kutafuta magoli ku equalize, lakini baada ya hapo kuja kutafuta magoli mengine zaidi na kuondoka na matokeo mazuri, na hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Lakini kuna baadhi ya timu bwana, timu ikifungwa goli moja ndio hilo hilo, nchecheme nchecheme hadi dakika za jioni kweli kweli, ndio unakuta labda wanapata bao la kusawazisha ama wasipate kabisa. Lakini angalia wananchi walivyofanya, wamefungwa bao kipindi cha kwanza, wanaenda mapumziko, wanapata bao la kusawazisha dakika za mwisho kabisa pale, bwana Aurelio Depu anafanya balaa zito kwelikweli, anafunga bao la kusawazisha. Tazama goli alilolifunga ni bonge moja la goli, kusema kweli, goli ambalo ni la viwango vya hali ya juu kabisa. Depu huyo akifanya balaa kwelikweli. Hilo bao alilolipata ni mkwaju wa penati ambayo penati ile ilikuwa na walakini walakini hivi kama mwamuzi alipepesa penati ilikuwa jepesi, lakini mwisho wa siku ndio goli lenyewe. Lakini tazama goli la pili Young Africans tena ambalo linafungwa sasa vizuri kabisa na Aurelio Depu kwa mara nyingine tena. Goli la tatu linafungwa na Prince Mpumelelo Dube, bao kali kabisa. Kwa hiyo timu hii ya wananchi Young Africans ni timu ambayo imejengwa na quality ya wachezaji. Quality iliyopo ni kubwa sana. Wachezaji wanaotokea bench ni wa, sasa hivi ni A-list wakali kabisa, ambao wanaanza kwenye first 11 ni wakali kabisa. Kwa hiyo namba zinaanza kugombaniwa, namba zinaanza kutafutwa. Kila mchezaji anataka kupata nafasi ya kucheza walau dakika chache kuweza kuonyesha kile alichonacho. Tazama Allan Okello leo ametokea bench, balaa lake alivyokuja nalo kipindi cha pili, namna ambavyo alikuwa anakimbia, runs ambazo alikuwa anazifanya, namna ambavyo alikuwa anapenya pembezoni mwa uwanja, anaingia deep, anaenda wide, namna ambavyo alikuwa ananyumbulika kweli kweli kama kambale. Just imagine utulivu wa Depu leo unamfanya Dube aanze kuwa makini sana kwamba sasa nafasi yake inaweza ikachukuliwa, lakini kocha amekuwa mjanja hii leo amewaanzisha wote, wamecheza bwana Depu pamoja na Prince Dube, lakini wote wamefunga magoli. Lakini nani ambaye unaweza ukampa nafasi kubwa ya kuanza kwenye kikosi chako kama namba 9? Basi ni Depu, kwa sababu Depu anakuofa vitu vingi sana. Kwanza anakuofa kukaa na mali, anajua kugadi mpira, anajua pia kugadi walinzi wa timu pinzani, kwa maana kuwafanya wasitembee. Lakini pia ni mapafu ya mbwa, kwa maana ni mbweha nje ya 18, anajua namna gani ya kulenga lango, lakini pia anajua namna gani ya kuondoka na watu wawili hadi watatu. Muulize Abdi Banda mpaka anaomba kutoka, namna ambavyo alikuwa anapelekewa moto mpaka kabidi kujivunja tu, akaona Depu anaweza akapiga hat-trick hapa au chuma nne hapa, mwamba akajivunja anatoka la, Dodoma Jiji wanakuwa wanapoteza mwelekeo. Kipindi cha kwanza Dodoma walikuwa wanajaribu kupishana na wananchi Young Africans wakijua watawamudu. Kipindi cha pili wakashindwa kubadilisha style yao, wakawa wanaendelea pia kupishana na wananchi, hawajui wananchi ndani wana Pacome, wana Max, wamesahau kabisa kwamba wana Dube, wana Depu, baadaye Okello anakuja kuingia ndani. Hii Yanga kama wataenda hivi, kama wananchi wataenda hivi, naona kabisa kama hawatabadilika na kama hakutatokea mtafaruku, hawa Yanga kuzuilika katika ligi kuu ni ngumu sana. Yaani ile back to back ya Haji Sunday Manara ambaye alikuwa anaisema Bugatti kwamba the returns of champions. Nakumbuka Haji Manara anavyoingia pale Young Africans kama afisa habari au msemaji, alianza na kauli "the returns of champions, home of champions", na akasema Young Africans itachukua ubingwa back to back 10 season, kwa maana misimu 10 mfululizo atabeba, na kuna kila dalili ambayo tunaiona kwa sababu hii Yanga kuja kupoteza ligi ni ngumu sana kutokana na mikakati ambayo wanayo nje ya box na ndani ya box, namna ambavyo wanajipanga kikamilifu kufanya usajili mzuri kabisa, namna ambavyo wakikosea kwenye eneo la makocha hawana muda wa kupoteza, wanaachana na makocha, wanaleta kocha wengine, hawapoteani. Kumbuka Young Africans Tangu aliondoka Mohamed Nasri Nabi, watu wakasema Yanga huenda ikatetereka kwa sababu Nabi aliondoka na jopo lake, aliondoka Cedric Kaze, aliondoka Helmi Gueldich, kocha yule wa viungo, bonge moja la kocha wa viungo kusema kweli, ambaye alifanya vizuri sana. Aliondoka yule Milton Nionov, kocha yule wa makipa, video analyst na wengine wote waliondoka, lakini wachezaji pia wakaanza kuondoka. Wakati huo Faisal tayari alishaondoka, haya Maela anaondoka, Juma Shabani, Yannick Bangala, hao wote walikuja wakaondoka. Young Africans hao ni wachezaji ambao walikuwa ni key players, panga pangua. Lakini imagine Yanga watu wakihisi kwamba ndo wanapotea kwenye ramani yao, ubongo wa Engineer Hersi Said unafanya kazi, anaenda huko anampata kocha Mwargentina mwamba kabisa wa kuitwa Miguel Gamondi. Gamondi anakuja na kocha mkatili sana, msaidizi wake Musa Ndau, wanaitengeneza timu ngumu sana hapo. Sasa ndo watu wanakuja kuwika kwelikweli hapo, na timu inafanikiwa kufika hatua ya robo fainali. Nabi alifikisha hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Maela akachukua tuzo ya kiatu bora, mchezaji mfungaji bora wa michuano ya CAF. Lakini baada ya hapo tukaona Gamondi anaipeleka Young Africans hatua robo fainali mara baada ya miaka 25 kupita bila Young Africans kwenda katika hatua za makundi ya michuano hiyo, lakini yeye akavuka lengo akaenda hadi hatua robo fainali, na uliona alimdindia hapa katika uwanja wa Mkapa, alimdindia Mamelodi Sundowns, Masandawana the Brazilians wanaenda Afrika Kusini, bao la Zikila kataliwa, lakini uliona balaa lake namna ambavyo alimpasua CR Belouizdad goli 4. Huyo ndo Gamondi. Lakini baada ya hapo Gamondi msimu uliofuata akaanza kusuasua, wakaachana naye mapema kabisa mara baada ya kufungwa na Tabora na kufungwa na Azam. Engineer Said akaona usitutanie, mazoea yamekuwa mengi, klabu watu unakula sana starehe mzee, tupishe. Akaletwa Sedamovic, watu wakasema Ramovic huyu hamna kitu, ametoka kwenye timu ambayo haina uwezo, iko nafasi ya mwisho mwisho huko chini, mpoteza mechi nyingi na nini. Akasuka timu akawa anapiga mtu 4-4 5-5 6-6 kama kawaida. Selamovic mara inatokea ofa, anaenda zake CR Belouizdad. Watu wanashangaa, ha? Yaani ametengeneza timu ndani ya muda mfupi anaondoka, Yanga inapotea hii. Mwamba anaondoka. Ghafla Yanga wanaanza kuwaza wanafanya nini? Engineer Hersi Said anakimbia kumchukua Romain Folz. Kwanza alimchukua Abdi Miloud. Miloud anaingia ndani ya klabu Young Africans, anaondoka na timu hadi anachukua ubingwa wa kombe la Muungano pamoja na kombe la Ligi Kuu. Wakati huo pia akimfunga Simba tena Abdi Miloud. Yanga wanachana Miloud ambaye tayari alishaisuka kikosi. Miloud anaondoka zake, anaenda zake pale Misri. Haya, wanawaza tena inakuwaje, wanaenda kumchukua Romain Folz. Folz anakuja pale, amenuna amenuna, mambo hayaendi sawa, ameenda kufungwa kule, anaachwa. Mara baada ya kuachwa Folz, anaingia Pedro Gonçalves, Pedro Felipe ambaye Felipe pia ameondoka, sababu amekuja kocha msaidizi mwingine na bwana Patrick Mabedi. Yanga ndio hiyo hapo imesukwa kwa sasa. Kiusema ukweli, ukitaka kuizungumzia Young Africans lazima uzungumzie transition period, namna ambavyo wamepitia kipindi cha mpito. Makocha wengi wamekuja wakaondoka, lakini timu bado haitetereki, wanasuasua kidogo mwanzoni mwa ligi, lakini wanakuja wananyanyuka, wanaondoka tena. Kwa nini? Kwa sababu ya uongozi thabiti, lakini pia wachezaji wenye quality ambao wanakuwa nao. Young Africans wachezaji ni wengi kweli wameflop. Angalia Celestin Ecua amekuja akiwa wa moto kabisa kutokea huko Ivory Coast, amekuja ameshindwa, wameachana naye, wamepeleka kwa mkopo CR Belouizdad. No, wamepeleka JS Kabylie, lakini umeona Mohamed Doumbia alikuja akisifiwa sana, ameshindwa, ameachana naye, lakini ukiangalia pengo lake ulioni, kwa sababu tayari replacement imefanyika na wamepata wachezaji wazuri. Ukiangalia pia mchezaji mwingine ni kama Musa Balakote ambaye kama vile naye mambo yako sawa sawa, Lasiri Koma pia mambo bado hayako sawa sawa, lakini angalia replacement ya wachezaji ambao wamepatikana na wametafutwa kwa sasa. Unampata Allan Okello, unampata Depu, unaona hao wote wanafanya vizuri kwa sasa. Kwa hiyo Young Africans, ubongo wa engineer unafanya kazi sana, lakini zaidi ya yote pia ushirikiano wa viongozi waliopo pamoja na mashabiki wao na namna ambavyo wanajua pale ambako wanaona kabla kuna mapungufu wana take risk. Yeah, lazima watafute wachezaji kwa gharama yoyote, na hiyo ndio Yanga ambayo unaiona inaendelea kushamiri na kunawiri. Kwa hiyo leo wamepiga Dodoma goli 3-1, lakini achana magoli hayo matatu, angalia namna ambavyo performance ya Young Africans inavyokuwa, inaashiria wazi kabisa kwamba ni timu ambayo haitaki kupoteza kombe lolote, hasa hasa kombe la ligi kuu. Young Africans kwa mwendo wanaoenda nao ni kwamba wanataka wa dominate ligi kuu kama vile ilivyokuwa Bayern Munich Bavarian walivyotawala ligi ya pale Ujerumani, Bundesliga muda mrefu sana, kama ambavyo ilikuwa Paris Saint-Germain ambavyo wanachukua ubingwa kila kukicha pale Ligue 1, namna ambavyo wanatamba nao, unaona bana, kwa sababu ukizungumzia ligi ambazo timu ambazo zimedominate sana ni Bayern Munich, Paris Saint-Germain kwa maana PSG, Lakini pia ukienda kule Ureno unazipata timu ambazo zinafaa vizuri, lakini ukienda pale Hispania pale La Liga Santander upati, wanapishana Madrid, wanapishana na FC Barcelona. Lakini pia ukienda EPL huko ndo wanapishana kabisa, lakini Bayern Munich aliweka mizizi yake pale Allianz Arena, alichukua mataji ya kutosha kabla hajaenda kuvuliwa ubingwa au ubingwa ulivyokuchukuliwa na Bayer Leverkusen. Lakini msimu huu unaona wanarudi tena kwenye nafasi yao kama kawaida. Ni timu ambayo wao kwenye swala la ubingwa huambii kitu. Bayer Leverkusen amechukua mara moja, timu imepoteana, haipo kabisa kwenye ramani kwa sasa. Sasa Young Africans wanataka kuwa kama Bayern Munich fulani hivi ama PSG, kwa sababu ubingwa unawataka na wao wanaotaka ubingwa, alafu hawana masihara, wachezaji wako very aggressive uwanjani, wachezaji wana discipline, tactical discipline, lakini pia ile football understanding yao ni kubwa sana, tactical awareness. Kila mchezaji anataka kuonyesha yuko Yanga kwa sababu gani. Wachezaji watembee uwanjani, wachezaji hawana mazoea kabisa hata kwenye dressing room. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia timu zingine zinapaswa kujifunza kwa Yanga. Unapocheza na timu yoyote usifanyie mzaa mzaa. Yaani Yanga wacheze na Mtibwa Sugar eti Mtibwa wasawazishe alafu Yanga washindwe kupata goli, itakuwa ni aibu na itakuwa ni fedhea kweli kweli. Lakini tazama timu zingine kama Simba, anapata goli alafu anasawazishiwa alafu hawezi kupata goli la ushindi. Wachezaji wanatembea uwanjani, kina Kibu na flop, kina Mpanzu na flop. Hao ndio wachezaji tegemeo. Lakini angalia kwa Yanga, Pacome ubora wake ni ule ule, hata kama afungi goli lakini anahusika namna gani? Maxi Mpia Nzengeli hajawahi kushuka ubora wake, ubora wake ni ule ule, hata asipofunga goli anachangia. Namna ambavyo unaona Yanga wanakuwa na total dominance katika uwanja. Allan Okello leo anaingia anaonyesha balaa kubwa. Depu Aurelio anaingia pale leo ni ana goli tatu, just imagine, mechi mbili goli tatu. My brother, Depu Aurelio ni mshambuliaji lenye asili ya kiulaya ulaya hivi, shambuliaji la kiulaya ulaya kama yule dogo wa Manchester United, yani one chance one goal. Huyo Depu huyo, mechi mbili goli tatu. Kuna baadhi ya nyota waulize pale wana magoli mangapi kina Prince Dube, angalia wamecheza mechi ngapi kina Jonathan Sowah. Sowah ndo bado ana goli zake tatu. Depu ameingia tu juzi tayari ameshafanya balaa zito, alifunga dhidi ya Mashujaa leo, alifunga moja dhidi ya Mashujaa leo kafunga nyingine, kwa sababu dhidi ya Mashujaa alifunga moja na akaassist, leo kafunga goli mbili Aurelio Depu. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba usajili wake umelipa na anaweza ndo akawa top mshambuliaji ambaye anaanza mbele ya Prince Dube pamoja na mwenzake Clement Mzize. So Young Africans to me ni timu ambayo imejipambanua, wachezaji wanajielewa, viongozi wanajielewa, hawataki kupoteza na kurudi kwenye ile Yanga mabakuli kwa sasa. Wanachotaka wao ni kuchukua kila kikombe ambacho kinakuwa mbele yao. Na ukitaka kujua hilo, Engineer Hersi Said amekuwa akisafiri mara kwa mara, lakini inapotokea mechi yao hata dhidi ya timu ndogo tu kama Dodoma, utashangaa bwana engineer amerejea, yupo uwanjani pale jukwaani, Arafat Haji yuko pale jukwaani, kina Alex Ngai wako pale juu, viongozi wote wakubwa waandamizi wa klabu Young Africans wako pale jukwaani. Kwa nini wapo jukwaani? Kwa sababu mafanikio ya klabu hayawezi yakawepo bila uongozi thabiti. So Young Africans wanachokifanya wanafanikiwa kwa sasa ni katika eneo hilo kwamba viongozi lazima wawepo kwa ajili ya kumotivate wachezaji. Hata kama unawalipa wachezaji mshahara mkubwa, unawapa bonus za kutosha, lakini lazima uwepo uwanjani ili uzito fulani uwepo, kwamba bana, tukikosa rais yuko pale juu itakuwaje, tutaambia nini watu na vitu kama hivyo. So lazima vilabu vingine viige. Kama havitakubali kuiga hiki ambacho kinafanywa na Young Africans, basi Yanga watawa dominate kweli kweli, na Bayern Munich naiona na waona PSG pia. Hao ndo Yanga ambayo kwa sasa inaogopesha zaidi Afrika Mashariki na Kati. Friji bovu nimesema, kuna mtu anapinga?